Sisemi kwa maana mbaya, lakini mimi nasema kwa uchungu. Usione kwamba tumefurahi alafu niko kwenye mood ya namna hii. Mwenyezi Mungu apewe maua yake. Mwenye haki anatakiwa ashinde kwa haki. Lakini yanatokea matukio mengi sana ya ovyo. Nchi yetu sisi mpira sisi tunaupeleka wapi? Kaondoka rais wa mpira duniani jana tu, leo vinatokea vitu vya ajabu, vitimbwi. Mpira marefari wamekuja hapa wamechezesha jana, marefari wa TP Mazembe yule alochezesha na Experience, tumeona mpira. Juzi tumeangalia mechi ya Madunduka hapa na National Ahli. Refari alikuwa very clear. Kila mtu mpaka analizika na maamuzi. Lakini tunakuja kucheza ligi yetu ya nyumbani, refa anakuja kufanya madudu. Yani anakuja kufanya madudu, yani mpaka unashangaa unasema huyu refa jini au huyu ndo alozaliwa na ibilisi kule motoni. Huyu nani? Yani mpira anachezeshaje?
Sehemu gani? Labda goli tuweke sawa. Kuna sehemu gani?
Mimi nakuweka sawa Mavala. Mimi mpira nimeangalia very clear. Bila shida yoyote. Goli la kwanza la Azam ni offside. Clear kabisa. Yaani alihitaji hata changamoto nyingine yoyote, sio VAR, sio nini, sio nini. Madunduka walifungwa goli na National Ahli, likahitaji VAR. Jana tumeangalia Experience hapa wamecheza na TP Mazembe. Goli lilihitaji VAR mpaka unajiuliza mara mbili nani kazidi? Mpaka urudie ndio unakuja kugundua kwamba kuna mtu wakati kabla ya kutoa assist yule aliyopokea mpira mguu wake wa kushoto ulizidi, lakini goli la Azam la kwanza lilikuwa linahitaji VAR gani sasa? Clear offside, lakini wameacha. Tumepata nafasi sisi, mshambuliaji wetu anasukumwa kwenye boksi, atupwa hadi nje. Kipindi cha kwanza kakataa penalty, anakuja kufunika penalty ya kipumbavu kabisa, penalty ambayo ukirudia hata mara 200 hata mara milioni huwezi kufunika, hata uirudia mara milioni huwezi kufunika. Alafu refa ndo anachezesha ligi kuu, na yule ndo alifungiwa, lakini akarudishwa kwenye mechi za Yanga, na mechi za Yanga ndo anang'ang'aniwa kweli kweli, lazima achezeshe yeye. Kwa nini? Ili iweje?
Kwa leo mtakao
Kwa sisi tunacheza tunajua tuna maadui kibao, adui refa, adui Lazimeni, adui timu pinzani, adui chama cha soka, adui nani sasa? Adui yetu sisi tunacheza naye mpira ambaye tunajua leo tunaenda kupambana, tunapambana nani na tunapambana na vitu vyote. Kwa hiyo sio kwetu Mungu tu basi. Hatuna mtu mwingine ambaye anaweza akasema leo tunavocheza basi tunaumana na timu moja tupambane na hiyo timu. Refari awe fair kiwanjani. Lakini niwaambie, hii ni Yanga, Yanga kubwa sana. Yaani unavyoiona we Yanga, usichukulie kwamba Yanga ni hapa hapa. Yanga iko hadi mbinguni. Yanga iko hadi peponi. Nakwambia mimi Mavala, Yanga ni kubwa sana, inapendwa hadi na malaika. Wewe umeona Magician anafunga goli tatu,
Kia Aziz.
chuma tatu kwenye mechi kubwa kama hii ya nchi. Mtu mmoja anascore goli tatu. Kitu kidogo hicho. Hizo ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mavala, nakwambia mimi. Lakini tusiseme sana leo ni siku ya fulani, siku kubwa. Unaiona Jumatatu imegeuka kama, yani hii Jumatatu imegeuka kama Jumamosi. Hii mechi unadhani ingekuwa inachezwa weekend zaidi ingekuwaje hapa ndani? Pangekuwa hapatoshi. Lakini wajua kabisa ama refari wanakoishi wanaishi na watu, na wanayoyafanya hapa wanaumiza mioyo ya watu. Wasitafute uhasama na watu. Tuchezeshe mpira yani kihalali. Kwani ukichezesha mpira kihalali, kama mtu anajua anajua tu. Sio mtu kwa sababu kaja na libasi lake likubwa hapa basi kwao wana hela huko, umepewa miamala milioni 10 milioni 60 zinakudanganya zinakuja kutoa hapa lo. Kwa nini? Kwa nini? Mavala, mimi nakwambia mpira sijui ni uzungumzaje leo.
Sawa. Ukiachana hivyo vitu vyote ambavyo umevizungumza, hela za marefali ambazo zimetokea. Kwenye dakika 90, tathmini yako ipoje kwenye mchezo wenu ambao ni mechi ya sita, sasa mna point 15, so far mnaongoza ligi licha ya Simba bado hajacheza mechi?
Hiyo sisi kuto kucheza kwao haituhusu. Tunachoangalia ni mahesabu yetu. Na hili naliongea mara nyingi kwa sababu ligi ni marathon. Na ligi ambapo unaambiwa ligi ni marathon, sisi tunacheza kimahesabu. Hili nalizungumza tena kwa mara ya pili. Sisi tunacheza kimahesabu. Ili uwe bingwa huwezi kuwa bingwa kwa tofauti ya pointi 10 mpaka 15, haiwezekani. Ni ngumu sana kwa ligi yetu sasa hivi, ligi namba 5 kwa bora Afrika. Kwa hiyo tofauti wetu utakuwa ni alama 3, alama 5 mpaka alama 8. Ndio hapo patakapokuwa. Hizo alama unazitoa wapi? Alama unazitoa kwa wale ambao unashindania nao ubingwa. Ina maana kuna mechi mbili za nje ndani za dhidi ya Azam, kuna mechi mbili za nje ndani dhidi ya Madunduka. Kwa hiyo hapo kuna alama 12. Ukijua kuzicheza hizo mechi, hizi mechi nyingine wala zikusumbui. Unaweza ukaenda ukapoteza na Ihefu, unaweza ukatoa sare mechi moja za mikoani, kawaida sana. Lakini mahesabu yako unachanga karata zako hapa kwenye hizi mechi mbili za nyumbani na ugenini dhidi ya Azam Mbili za nyumbani na ugenini dhidi ya Madunduka. Ndicho ambacho mahesabu yetu yameenda vizuri leo, tumeondoka na alama tatu. Mechi ilikuwa nzuri kabisa. Na hii ndio mechi bora ya kuvutia kwenye ardhi yetu. Hili nalirudia mara nyingi. Tunacheza dabi kweli, Simba na Yanga, lakini ile dabi huwa haina mvuto zaidi ya mechi ya Yanga na Azam kwa namna ambavyo quality zinaamua kiwanjani. Unajua quality ambayo wanayo Young Africans, umeona leo Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli na Stephane Aziz Ki Magician. Wale watu watatu ni ule utatu mtakatifu wa Mungu, utatu wa kiroho ndio ule ambao umewekwa pale na Profesa Gamondi. Unaona mabalaa anakuwa makubwa, na Azizi akiwa anacheza nyuma ya mshambuliaji anakuwa na hatari zaidi. Kwa hiyo Azam waliamini kwenye dimba, waliamini kwa Faisali, waliamini pale ambako alikuwa anacheza kina Akaminko, lakini mwisho wa siku sisi tuliamua kwa sababu tuna quality kubwa. Stephane Aziz Ki alivyotolewa kwenye eneo la winga kusogea kwenye eneo la katikati ya kiwanja, ndio zile adhabu alizokuwa amezitoa Tanga, ndio adhabu ambazo amezileta kwenye kiwanja hiki cha Benjamin Mkapa. Na adhabu hizi zitaendelea sana kwa Azam kwa sababu sisi ndio tuliowanusuru Azam kushuka daraja kwa mara ya kwanza. Lakini hilo hawalielewi na wala hawalitambui. 2007 Azam alitakiwa ashuke daraja, lakini sisi wanaume kwa roho zetu zile ambazo tulishindwa kumshusha daraja Madunduka, tukamuokoa Madunduka asishuke daraja, na leo ndo na tukaokoa Azam 2007. Lakini shukrani yao ya punda huwa ni mateke. Lakini kwa sababu sisi ndo baba wa mpira wa Tanzania, sisi ndo baba wa mpira wa Afrika, na ndo maana hii klabu ikaitwa Yanga Afrika, si unanielewa? Sisi tunapokea yani hizo shukrani za punda mateke, sisi tunapokea, lakini tutawaonyesha burudani kiwanjani na wataendelea kuburudika tu. Hakuna mtu ambaye enjoy soka Yanga ikicheza.
Sawa, kuna wachezaji ambao walikuwepo Yanga na walienda Azam FC akina Faisal na wengine. So far
Tena hao hawajui kujifunza, kwa sababu ule mtoto kakaa Yanga miaka mingapi? Kakaa Yanga zaidi ya miaka 5 Mavala. Nielewe vizuri, yani mtu amekaa Yanga miaka 5 alafu eti anapiga goli la pili la penati yule Dube sijui, alafu yule Faisal anafanya, yani mechi imeisha. Si umenielewa? Yani umekaa Yanga miaka 5 umelelewa na Yanga Afrika, alafu mpira haujaisha ndo kwanza unapata bao lako la pili, unasema mchezo umeisha. Yani wewe umekaa Yanga hujajifunza kwamba mpira Yanga haiishi mpaka ishe. Yani elimu aliyoipata Yanga ya mpira haimtoshelezi kujifunza kwamba mpira wa Yanga hauishi mpaka uishe. Na pale ndo ambapo yeye akati anafanya hivi kwamba mpira umeisha, si tulimwambia mpira bado hujaisha mpaka mwamuzi atakapopuliza filimbi. Baada ya mwamuzi kupuliza filimbi kimemkuta nini? Wachezaji waliotoka Yanga kwenda Azam wana akili mbovu sana, na ndo wachezaji wa mwisho kufanikiwa. Watatoka pale, wataenda Singida, watatokomea mpaka huko Kitayose huko, watatokomea huko maporomokoni. Hakuna hata mchezaji mmoja ambaye utamuona pale atoka tena Azam aende kwenye vilabu vikubwa hapo akacheze mpira mkubwa wa Afrika hii, hayupo.
Sawa, mna shughuli na Singida then dabi inakuja. Una kwa kiwango, kwa performance ambayo umeonyesha leo, naona mtadeliver vizuri kwenye hizi mechi mbili ambazo.
Yes, kikubwa ni umoja na mshikamano kwa klabu yetu. Hapa sasa kwenye mechi hizi mbili za Singida na hii tunaoenda kucheza na Madunduka, hizi zinazofuata za ligi mbili. Ombi langu ni moja tu. Tumeshaona maadui ni wengi kwenye mpira wetu. Maadui wanaanza marefali na malaizmeni wao. Maadui tumewaona, hata hao watu wa chama cha soka ambao wanawapanga marefali wao na adhabu hazitoki, tumewaona. Kwa hiyo tunahitaji tu umoja na mshikamano kati ya mashabiki na viongozi wetu na wachezaji wetu. Wachezaji wakicheza mechi sasa hivi yoyote wanayojua wao wanacheza kwenye ardhi ya Tanzania ambayo inaihusisha timu ya tunaocheza nayo ya Tanzania, zile za CAF Champions League zile wala hatuna maadui. Tutacheza wenyewe tunavyocheza na wapinzani, lakini hizi za ligi za ndani ambazo zinafuatia, wachezaji wacheze wakijua kwamba hatuna msaada mwingine zaidi ya wao. Wajitoe kadiri wanavyoweza, pamoja na marefari kwa wajue wanavyoingia, refa wamfanye ni wa timu pinzani, lazima ni wa timu pinzani, wasijali, wapambane wanavyoweza, na sisi tupo, tutashangilia, tutawapa moyo, tutafanya kila tunaloweza tupate matokeo.
Okay.